Asante sana mpenzi wangu. Nakupenda. Hata kama nilikuwa na lengo la kufikiria kukuchiti, siwezi tena. Vipi? Uko sawa kweli?
Kwa hiyo nataka kuniambia kama siku nikikosa kabisa hela ndo utanicheat, si ndio hivyo?
No baby. Sijamaanisha hivyo. Wewe umenifikiria tofauti tu.
Okay, hamna shida. Mimi ngoja niondoke niwahi. Tutaonana baadaye.
Okay. Sawa, nakupenda.
Oh my God, it's genius, baby.
Ororo. Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie habari kwa wazazi, nimepata mwenzangu wakujue. Sipandi kutikavu, nimeupanda mgomba, nalinda penzi langu kivyo vyote tapambana. Subira nilisubiri kumpata mwenye mapenzi ya kweli, mwenzenu na enjoy kwara kwara, na enjoy kwara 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 kwara, ananipenda. Nimependwa tena mwenzenu, nimependwa tena, nimependwa tena mwenzenu, nimependwa tena, nimependwa tena mwenzenu.
Kaka vipi?
Poa, kwema rafiki yangu. Alafu na bahati nilikuwa nataka nitoke hivi sasa hivi.
Wewe acha tu na matatizo. Yaani kwangu kuna shida kubwa, wewe acha.
Umeshagonganisha mademu zako tena. Maana wewe nao kiwembe wewe.
Madem. Kwenye pita pita zangu bwana, si nimeokota mdoli. Sasa kipengele ule mdoli. Napokuwa na shida ya pesa unanisaidia. Kila ninapokuwa na shida na pesa unanisaidia. Lakini sasa mimi sitaki, naogopa.
Unasema mdoli unakupa pesa? Sasa hilo ni tatizo kivipi? Ina maana unataka mimi niende nikauchukue pale niutoe ili wewe uendelee kubakia maskini?
Mimi sitaki tu msaada wake tena. Kwa sababu hapo mbeleni ukaja ukataka malipo. Ukihitaji kafara damu, mimi nitaitoa wapi hiyo damu?
Wewe ndugu yangu, huo mdoli basi nipe mimi. Mimi siogopi kitu chochote. Mimi na shida zangu alafu unaniambia habari za kafara sijui damu. Nipe mimi huo mdoli.
Sawa, wewe kama unataka twende tukauchukue.
Lakini una uhakika umesema mdoli unakupa pesa?
Twende uko nyumbani tu pale, twende ukauchukue. Mimi siutaki tena kia Mungu.
Unaenda wapi?
Nenda kule chini kwa Mashadia.
Mbona unalia?
Dada amesema leo hajisikii kutumia maji ya ndani, kwa hiyo niende kule nikamchukulia kwa Mashadia kule.
Kwa Mama Shadia? Yaani utoke hapa uende mbali kote kule wakati ndani maji yanatoka? Hebu rudisha ndoo ndani. Huyo dada yako nitamalizana naye mwenyewe.
Hao ndo marafiki wa siku hizi. Anakuta kazini anakuona unafaidi, anakutoa na kuja kupotezea muda huko. Sasa huo mdoli mtoa hela uko wapi hapa?
Ayo, ukimaliza ujinga wako utaniambia.
Yaani kaka huwezi amini. Huo mdoli ulikuwa hapo. Na kama unakumbuka jana si nilikwambia nadaiwa kodi. Wenyewe ndio umenilipia. Na hapa ninavyokuambia sidaiwi tena. Na muda si mrefu kabla sijafika kwako kule ofisini, nimekutana na yule mpenzi wangu Sofia.
Inatosha bana. Una chochote utakachonieleza hapa nikakuelewa zaidi ya kunipotezea muda tu. Baba midoli.
Sawa kaka. Kwa sababu wewe ukiwa na shida mimi ndo mtu wa kwanza huwa nakuwa kimbelembele kukusaidia. Ila mimi nikiwa na shida unanisanifu fresh.
Kwa hiyo huo ndio upuuzi ambao unaofanya nisipokuwepo nyumbani.
Hapana mume wangu, nilikuwa najichezesha tu.
Oh, ulikuwa unajichezea. Au unaweza kuniambia ni kwa nini mtoto umemtuma kwenda kuchota maji mbali wakati ndani kuna bomba na maji yanatoka?
He? Kwani ameenda kweli? Mimi nilikuwa namtania tu. Wala sijamaanisha aende huko.
Oh, ulikuwa unamtania. Haya, ni mara ngapi nimekuzuia kuvaa hizo nguo zako za ovyo? Na leo unavaa tena. Okay. Nipe simu. Flora, nipe simu nitakuzibua nikatenganisha meno hayo. Toa password. Flora, toa password. Kwa hiyo huu ndio upuuzi ambao unaofanya nisipokuwepo nyumbani. Kwa hiyo ulikuwa unapiga hizi picha ili kumtumia nani?
Sasa unaponiambia una shida ndo unazidi kunichanganya. Hiyo shida iko wapi sasa tuitatue hapa? Iko wapi hiyo shida yenyewe hapa? Mimi sioni shida yote hapa.
Okay. Hamna noma. Mimi nashukuru kwa kuja kuangalia bangi zangu hapa. We nenda. Nenda katafute hela, achana na mimi mkosa akili.
Hebu shika simu yako. Labda nikwambie kitu Flora. Huyu Judy ni mdogo wako. Hata kama mmeshia baba, Judy atabaki kuwa ndugu yako tu. Sasa sitegemei yakajirudia haya ambayo umeyafanya leo. Alafu Flora, kwani wakati unaniandalia hii nguo asubuhi ukuona kama imechanika? Hebu twende ukaniandalie nguo nyingine.
Sawa bana. Mimi naondoka zangu. Sasa huo mdoli mtoa pesa siku ukija pige picha, sawa?
Oh my God, it's genius baby.
Ororo. Ingekuwa zamani ningeandika.
Dada saizi.
Salama, habari yako?
Poa. Kwani wewe unamtafuta nani?
Nilikuja kumwangalia Je, sijui nimemkuta.
Je, mbona kashahama hapa muda mrefu tu?
Kahama? Anawezaje kuhama bila kuniambia?
Kwa ina maana uko hujui? Labda nikuulize, kwani wewe ni nani yake?
Mimi ni mpenzi wake na labda utakuwa unapafahamu alipohamia unipeleke.
Sasa jamani, wewe ni mpenzi wake, mimi nafahamiana naye kishikaji tu. Ache kukuambia wewe mpenzi wake alipoenda, aje aniambie mimi. Halafu hivi unakuwaje kimahusiano na mwanaume ambaye hata akihama hawezi kuambia kama amehama? Wewe ukiangalia hapo unaona kuna mapenzi kweli?
Dada, nimekuuliza swali moja. Naona unatiririka sana. Kwa nini usingejibu swali langu?
Haya basi, sijui alipohamia.
Asante.
Haya, mchana mwema.
Sofia, mi nilijua ukija kwa mpenzi wako utaingia hata ndani, hata umkumbatie, ukae naye, ucheze naye hata dakika 15 utoke, lakini umeenda dakika 2 umetoka. Mapenzi gani hayo sasa?
Wewe umeanza umbea lini? Unataka hela, unataka umbea?
Hapana bosi, nataka hela.
Ah, tuondoke.
Nilikwambia unirudishe uliponitoa kistaarabu. Umegoma. Sasa unataka nitumie nguvu au? Je,